Tembezea kichapo mchepuko wa baba.
Ndio.
Sasa mbona ndio?
Wamefanya vizuri.
Sasa kwani dhambi?
Mama na watoto wake. Sawa sawa kabisa, wamefanya vizuri. Kwa nini wao wakose buku, yeye apate buku? Saa zingine sana buku mbili ingekuwa ya familia. Leo inagawanyika, inahusu mkongoto na wahusu wao.
Jeshi la polisi nchini Malawi linamshikilia watu watatu wa familia moja akiwemo mwanamke Rosina Matewere na wanaye wawili Deus Matewere na Lydia Matewele kwa kosa la kumshambulia na kumdhalilisha mwanamke mmoja kwa kipigo, kwa kumvua nguo na kumtembeza mbele za watu kwa madai ya kuwa ana mahusiano wa kimapenzi na baba wa familia hiyo. Shanifahamu.
Ndio.
Na video ya tukio hilo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii imezua taharuki kubwa pamoja, ambapo mwanamke huyo na wanaye walijaribu kukimbia baada ya kitendo hicho, lakini walikamatwa na polisi. Jeshi la polisi nchini humo linasema halitavumilia vitendo vyote vya kinyama na kinyume na haki za binadamu, kwani kitendo cha mwanamke huyo kuvuliwa nguo na kutembea mbele za watu na ni mwanamke mwenzake ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi kinashusha heshima, utu wa mwanamke. Shanifahamu. Sasa kwani kulikuwa kuna haja gani?
Ni vizuri, mimi naona walichokifanya.
Sasa si
Kama ni kweli wana uhakika.
wana uhakika ndio maana wamefanya.
Basi kama wana uhakika sawa sawa, wamefanya vizuri.
Walichofanya ni sahihi.
Ni sahihi tu kwangu mimi naona sahihi.
Lakini sio sasa kwenye hatua iliyofikia ni hatua mbaya ya kumdhalilisha.
Ipi? Ya kumvua nguo?
Na kwamba sasa atembea mguu mosi mguu pili.
Labda ataacha.
Ndio tabia yake.
Labda ataogopa. Ndio, wamezidi. Wavurugaji wamezidi. Alichokipata sahihi kinatosha kabisa.
Sasa ndio alisema na niliki kizuri kula na ndugu huyo. Unalikosea.
Hakuna kizuri, hakuna anayependa kushare na mume wake na mtu yoyote katika dunia hii. Hakuna.
Mume anauma.
Walichokifanya sahihi tu.
Si watoto wapewe ulinzi. Ubuyu wa pili, mauaji huko Moro, kamanda aeleza mbele ya wanakijiji kilichotokea. Maana sasa hivi bibi, haya mambo ya mauaji yamekuwa kama kawaida sana na matukio ya mauaji yamekuwa mengi sana.
Huu mwaka yamezidi.
Ikiwa imepita siku chache tangu kutokea kwa tukio la mauaji katika mtaa wa Tambukareli, kata ya Kingongwira, manispaa ya Morogoro, baada ya mwanafunzi Faidhat Ibrahim mwenye umri wa miaka 13 kuuawa kwa kukatwa mapanga na kaka yake Shomari Madima. Sasa polisi mkoani Morogoro wametangaza kufanya operation kuwasaka waganga wa kienyeji maarufu kama rambaramba. Umeona eh? Sasa hapa tumsikilize huyu kamanda wa polisi, maana kuna mauaji mengine yametokea huko Morogoro, mji kasoro bahari.
Morogoro ndio.
Kuna mambo ya kiushirikina ushirikina haya. Watu wanaamini kwamba ndani ya familia, ndani ya jamii kuna watu wanaoroga watu. Kuna watu wanaoroga watu, na wakiroga wanawasababishia watu matatizo. Sasa hii inajenga chuki, hii inajenga uhasama, mpaka inakwenda inapelekea kutokea kwa mauaji. Lakini zaidi ya hapo kuna hawa wapiga ramli chonganishi. Kuna watu wanaitwa wapiga ramli chonganishi. Hawa nao wamekuwa tatizo sana katika jamii. Wanajifanya wao ni waganga, wanaweza kuona hata wachawi, wanaweza hata kujua hili tatizo limetokea kwa sababu gani, lakini ukija kuangalia kwa undani wake hakuna ukweli, hakuna ukweli. Sasa hawa nao sasa hivi tunapambana nao, tunapambana na wale wanaojihusisha na mauaji, lakini tunapambana na hawa wapiga ramli chonganishi. Hawa wanaitwa rambaramba, nafikiri mnawajua hawa, wanawaita rambaramba. Hawa nao tunapambana nao kwa sababu ndio wanaojenga chuki. Lakini cha kustajabisha, hawa rambaramba wakija katika maeneo yenu mnawaamini sana, mnawaamini kweli kweli. Niseme hata viongozi mnadiriki kuamini hawa rambaramba kwa ramli chonganishi wanazofanya.
Hebu watakapokuja kwenye maeneo yenu, tafadhali tujulisheni haraka sana, tuje tuchukue hatua, tukamate hawa rambaramba, kwa sababu wanaendelea kutujengea chuki, wanaendelea kutujengea uhasama kati ya wananchi na wananchi, kati ya jamii pamoja na jamii. Ukiangalia kwa undani zaidi utagundua kwamba kwanza kulikuwa na ugomvi kati ya dada mtu na mdogo mtu, kwa maana kwamba mama wa marehemu na mama wa muuaji yule mkata mapanga. Sasa huu ugomvi kati yao ulijenga chuki kubwa sana, lakini ilikuwa ni ya muda mrefu na haikupata ufumbuzi. Lakini vile vile ukiangalia kwa undani zaidi, kulikuwa na migongoro ya kuwania mali. Kulikuwa na nyumba nyumba hapo zimeachwa za urithi. Sasa kila mtu anataka achukue. Huyu anasema mimi, yule anasema mimi, wewe hapana, sisi hapa na hapa hapana. Ikaleta shida sana, ikaleta shida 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 kweli kweli. Lakini vile vile ukiliangalia sana lile tukio lina masuala ya ushirikina, lina masuala ya ushirikina katika familia hiyo, kwamba kuna watu walikuwa wamezaliwa uzao mmoja, wako 7, sijui wako 10, Mwenyezi Mungu amewachukua, lakini inakuja kuibuliwa sababu kwamba hao wamerogwa, wamerogwa na mmoja wa wanafamilia. Sasa hii nayo ikatengeneza chuki kubwa sana.
Mambo ya ushirikina bibi sasa hivi yamekuwa kama tu mboga.
Kwenda mbali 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 mbali.
Mambo ya ushirikina, mambo ya shirki
Na hasa katika familia.
yamekuwa kama kawaida. Fulani afanya hiki, karogwa,
Mtu akiumwa basi inakuwa fulani humu humu katika familia yetu kamloga fulani.
kafanya hivyo. Wakati mwingine tofauti, mama chinga za familia ndo zinazopelekea sasa kufanya mambo kuwa makubwa kabisa na kuwa mambo yamekuwa mengi marefu. Kwa nini sasa familia zimekuwa zikihusisha mambo ya kishirikina zaidi?
Ndio hivyo. Sababu mtu anaumwa aponi siku nyingi, muda mrefu, na hawa wapiga ramli ndio wachonganishi. Mtu anakwenda kuangalia, akienda kuangalia na anakuja kuambiwa shangazi yake
Fulani au hata mamake, mama yako ndo anakufanyia hivyo, anakufanyia wewe mchago.
ndo kamfanya hivi. Sasa umeshaambiwa kabisa kama mama yako au shangazi yako au mjomba wake ndo kafanya hivyo, wewe unafikiri inakuwaje?
Ila ya mambo hatari.
Inakuwaje?
Mtu paka anauana.
Ndo hapo mpaka mnauana, mnaumizana kwa ramli, mtu kasema fulani ndo anakoroga, na ukiangalia baba fulani hamuelewani, walikuwa na chuki na wewe, basi unaamini kabisa kama kweli huyu mimi ndo anoniroga.
Amefanya. Na sasa kibaya zaidi, kamanda anasema kwamba hata panga lililotumiwa lilitoka kwa mama yake.
Haya, ona.
Panga lile kufanyia mauaji.
Wamejuaje kama panga imetoka kwa mamake?
Si mama mwenyewe alipeleka kwa lambalamba?
Sasa inawezekana pia labda kuna mtu mwingine sio mama vile vile.
Ama mtu mwingine ndo kapeleka.
Ili tu mama aonekane mama, kwa sababu ndo panga la kwake.
Mbaya. Lakini ninachofahamu, mzazi hata kama anakuchukia kiasi gani hawezi hata akafanyia ubaya.
Hatua ya kufikia kuwa hapana.
Maana angekuwa hata siku ya kwanza.
Mzazi haui, mtoto anaua. Mzazi haui, lakini mtoto anaua.
Lakini maradhi wakati mwingine ni ibada. Si ndio? Mtu unaumwa sana ili hata uweze hata kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba aha, kumbe Mungu yupo. Sasa hivi tu ukiumwa kichwa fulani, fulani si amuelewani naye, ndio alokufanya hivyo.
Ndio.
Mama yako, mjomba yako. Wakati mwingine kunakuwa tu mama chinga, kuna ugomvi wa hapa na pale. Mtu anapita huko nje anakufanya mambo, anaonekana fulani ndo kafanya. Kwa jamani, tuangalie cha kwenda kwa mganga na cha kutokwenda kwa mganga. Kikubwa kinasaidika. Tumalizie ubuyu wa pili hapa, utakuwa tatu
Watatu.
Amua mumeo kwa kumchoma kisu mara 140.
Walihesabu vipi mpaka wakaona kweli huyu kamchoma kisu mara 140? Habari zingine bwana.
Sasa unabisha mara 140 ndio wenyewe sasa walivyosema, sisi wakina nani?
Alimchomaje hicho kisu?
1 2 3 4 5 6 7 yote watu wakishakuwa kwenye kazi yao, kilicholeta mjini ndio iko.
Na walihesabu matundu yote.
Sasa unafikiri utafanya kipi kingine? Mwanamke mmoja anayeitwa Joan Bulke mwenye umri wa miaka 61 kutoka jimbo la Florida nchini Marekani ameshtakiwa kwa mauaji kufuatia tuhuma za kumchoma na kisu mume wake kwa zaidi ya mara 140 na kupelekea kifo chake. Kwa mujibu wa polisi kutoka kituo cha Palm Springs wamesema kwamba walipokea simu mnamo Februari 11 mwaka 2022 kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kama ni mtoto wa mtuhumiwa baada ya kufika nyumbani na kukuta mwili wa baba yake wa kambo Melvin Wera mwenye umri wa miaka 62 ukiwa ndani na umezungukwa na damu nyingi sana, na ndipo maafisa wa polisi walipofika eneo la tukio. Na kufuatia uchunguzi wa madaktari uliofanywa kwenye mwili wa mume huyo ulibainika kwamba alipata zaidi ya majeraha 140 ya kuchomwa na kuvunjika kwa fuvu la kichwa baada ya kupigwa na kisu cha nyama.
Kisu cha nyama.
Au vile vya buchani.
Mambo ya buchani vikali. Lakini mimi inanishangaza hii mara 140 hiyo.
Ndo maafisa walihesabu, madaktari 140.
Walihesabu. Maana kafanya chan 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 chan.
Naogopa
Hivi yeye alilala usingizi ama?
damu ya mtu, wengine wana damu mbaya.
Huyu mume alilala usingizi.
Unalala tu. So ushaamua.
Yaani alilala usingizi ndo kachoma visu vyote hivyo.
Sasa hapo hatuwezi kujua, maana angekuwepo Mama Chinga amefumbua macho yake isingewezekana.
Ndio mimi kilichonishangaza, kisu hiki kilichomwa wakati mume amelala usingizi. Hata kama amelala kisu cha kwanza papo angekurupuka na wangepambana.
Au cha pili. Mwanaume ni mwanaume.
Umeona? Wangepambana, lakini ndo nashangaa kama 140 ndwi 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 ndwi.
Tena.
Alimpa dawa akalewa akalala.
Sasa hapo sielewi.
Huenda alikuwa na usingizi mzito labda.
Kwa sababu haya mambo Mama Chinga yanatokea na matukio mengi sasa hivi ambayo aliyopo ni baadhi ya wanandoa kuuana.
Ndio nakwambia labda kuna kitu alimwekea, aidha kwenye kinywaji, aidha kwenye, akalala fufufu. Ndio akafanya kazi yake.
Kazima.
Kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani.
Naogopa kiukweli kabisa.
Haiwezekani.
Sasa tutaogopa sasa hivi hata kuingia kwenye mapenzi. Ukiitwa asubuhi unaogopa hata kwenda. Sema hivi mambo yanawezekanaje?
Akili kichwani tu. Akili kichwani.
Jamani, tuambie pia nawe kupitia 0710666984. Lakini Mama Chinga, tumalizie na moja kama uliona yule mama ambaye amejifungua watoto watatu.
Ndio.
Ngoja hapa niangalie. Mama ambaye amejifungua watoto watatu mapacha. Hii inatoka Lindi huko.
Kwetu.
Nyumbani kumbe.
Kwetu.
Kuchere. Sasa huyo bibi anaitwa Bi Somoe Isa, mkazi wa kata ya Ng'apa, ambaye amejifungua watoto watatu wa kike mapacha katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine. Ameomba pia msaada ili kuwatunza watoto wake kwa kile alichoeleza kuwa hali ya kimaisha na mumewe si mzuri na hawana uwezo wa kuwatunza hao watoto watatu.
Sawa sawa. Inabidi asaidiwe.
Wakati mwingine watoto ni baraka. Huwezi jua Mwenyezi Mungu kwa nini amekupata watoto watatu. Alifikiria nini
Asaidiwe tu kama inawezekana.
mpaka kukupatia.
Asaidiwe. Ndio. Inawezekana, serikali yetu haishindwi na jambo.
Lakini inawezekana. Watoto watatu sio mchezo jamani.
Wengi sana. Na kwa hali jinsi ilivyo, alafu ukizingatia huko Ng'apa ni kijijini.
Kumbe.
Kijijini.
Kwa hiyo ana uhalali wa kusema hivyo kwamba mimi sina chochote na mume wangu pia kipato chake si kizuri. Lakini kama hivyo ameomba msaada kwa aliyekuwa nacho, basi amsaidie.
Haya. Changia kwa uzuri kabisa. Tukirudi basi tutakuja kusoma ujumbe wako ambao umechangia ubuyu mtandaoni.
Ujumbe wako mtandaoni kupitia 0710666984. Pinki mwenye marishi zangu niko hapa na kubwa la maadui MC Chinga mpaka 7 kamili za mchana. Tunaenda kulipa bill kidogo tu.
Bili, naam.